Na taarifa ya habari ikisoma kwako na Zawadi Bashemela.
Na kwanza tunaanza na habari za kitaifa. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linamshikilia mkazi wa kijiji cha Kigonsera wilaya ya Mbinga Fidelis Nyoni mwenye miaka 33 kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mtoto wake Grayson Nyoni mwenye miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Juhudi. Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Marco Tiria amesema uchunguzi wa awali umebaini mtuhumiwa alimpiga mtoto wake kwa ngumi na mateke na kumsababishia kuvunjika mkono wa kushoto, hali iliyosababisha kifo chake. Amesema tukio hilo limedaiwa kusababishwa na mtoto huyo kukataa kwenda shule. Mwili wa mtoto Grayson umehifadhiwa katika hospitali ya halmashauri ya Mbinga kwa uchunguzi zaidi, huku mtuhumiwa akishikiliwa kwa tuhuma za kisheria, kwa hatua za kisheria, na anatarajiwa kufikishwa mahakamani mara utaratibu zitakapokamilika. Serikali wilayani Muleba mkoani Kagera imewataka wazazi na walezi wenye watoto wenye mahitaji maalum kuwapeleka shule ili wapate haki zao za msingi kama watoto wengine. Mkuu wa wilaya ya Muleba Dr. Abel Nyamahanga amesema hayo wakati akizungumza na wazazi na walezi katika shule ya msingi Kaigara baada ya benki ya NMB kukabidhi viti mwendo 4 kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Dr. Nyamahanga amesema kuwa baadhi ya wazazi wamekuwa na tabia kuwaficha watoto ndani wenye ulemavu kwa hofu ya kuwa watachekwa na kushindwa kuwapatia haki zao za msingi ikiwemo elimu.
Walezi, wazazi wote tukumbuke hapa ipo shule inayotoa elimu jumuishi, tuje tuwalete watoto, tusiwafiche majumbani. Kwa wale ambao wana kawaida ya kunyanyasa watoto huko, wawe wana mahitaji maalumu au hawana mahitaji maalumu, ni mwiko kuwanyanyasa watoto kwa namna yeyote ile. Tunataka tujenge kizazi ambacho moja kinaifurahia dunia kuishi. Wapo baadhi ya wazazi ambao wanafikiri kuwa na mtoto mwenye changamoto ya viungo, mwenye mtoto mwenye changamoto ya ubongo, wanafikiri ni dhambi au ni laana kama walivyoimba watoto. Kuwa na kiumbe na mtoto wa aina hiyo nyumbani mwako, ipokee kama baraka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni Mungu anayetoa. Tuzaliwe kwa namna gani?
Awali akisoma taarifa, afisa elimu kata ya Muleba Bwana Pasco Rwemam amesema shule hiyo bado ina changamoto ya mazingira kutokuwa rafiki kwa wanafunzi hao wanaposomea, ikiwemo madarasa kuchakaa na kuiomba serikali kutatua changamoto hiyo. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma Bwana Jamali Tamim amewataka watendaji wa serikali kuajiri wakandarasi watakaoendana na kasi ya ukamilishaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa huo. Ameyasema hayo wakati wa ziara kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa katika wilaya ya Kigoma mjini. Bwana Tamimu amesema viongozi hao wanatakiwa wakandarasi wanaoweza kutekeleza miradi hiyo kwa wakati na uhakika na sio wanaofanya kazi chini ya kiwango. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kigoma Dr. Rashidi Chuachua amepongeza mradi wa ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi ambao unatekelezwa kupitia fedha za mapato ya ndani. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Geita katika kuelekea kilele cha siku ya mlipa kodi imetoa msaada wa vitu mbalimbali vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 6 kwenye shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ya Mbugani pamoja na hospitali ya manispaa ya Geita mjini. Meneja wa TRA mkoa wa Geita Rehema Kimambo amesema maadhimisho ya wiki ya mlipa kodi huenda sambamba na kutoa elimu kwenye jamii juu ya kulipa kodi kwa hiari. Amesema pia katika maadhimisho hayo wanatoa vyeti kwa wafanyabiashara ambao wanalipa kodi kwa wakati na kwa hiari ili kuwapa hamasa kuendelea kutambua umuhimu wa kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa.
Kwa ujumla kwenye kituo cha watoto yatima tumetoa vifaa mbalimbali vikiwepo meza, vyakula na viti vya kukalia vyenye thamani ya 1,500,000. Na hapa kwenye hospitali ya halmashauri tumetoa vifaa vyenye thamani ya shilingi 4,995,322 na senti 95. Siku ya shukrani kwa mlipa kodi au siku ya mlipa kodi ni siku ambayo Mamlaka ya Mapato imetengwa maalum kwa ajili ya kutambua mchango wa mlipa kodi katika ngazi zote na kuwazawadia wale ambao wamefanya vizuri kwa kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati. Vilevile tunatumia siku hiyo kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati.
Naye kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya manispaa ya Geita Dr. Sospeter Malwa amesema vifaa ambavyo vimetolewa vitasaidia katika utoaji wa huduma hasa wakina mama wanaojifungulia hospitalini hapo.
Kimsingi nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa TRA mkoa wa Geita, kwanza kwa kututembelea na kuona kwamba ipo haja ya kuja kuona habari ya huduma jinsi inavyoendelea katika hospitali ya manispaa, lakini pia mkaona kwamba ipo haja pia ya kutupa vitendea kazi. Ametupatia godoro ambayo itawasaidia wagonjwa wetu kwa ajili ya kulala, lakini pia tumeona kuna vifaa ambavyo vinasaidia pia mama kujifungua ya, lakini pia tumeona kuna mashine.
Na sasa ni habari za kimataifa. Kiongozi wa muungano wa vyama vya upinzani Lamuka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bwana Martin Fayulu amemtaka kiongozi wa kundi la waasi wa M23 Bwana Corneille Nangaa kusitisha mapigano kwenye maeneo aliyodhibiti katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini na kufuata njia ya kidiplomasia. Bwana Fayulu amesema ni vizuri Corneille Nangaa asitishe mapigano na kufikiria maisha ya raia ambao wameuawa kila siku na wengine wamelazimika kuhama nchi, na ameomba kudumisha umoja wa kitaifa kwa njia ya demokrasia. Kwenye ujumbe huo, Bwana Fayulu amemtaka pia rais mstaafu wa DRC Joseph Kabila kufikiria yale ambayo raia wa DRC walimtendea, hivyo kwa wakati huu fikira zake azielekeze katika kutafuta amani, hasa mashariki mwa DRC ambako kuna machafuko makubwa. Mahakama maalum nchini Guinea imemhukumu waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo Brahima Kassory Fofana kifungo cha miaka 5 jela baada ya kumkuta na hatia ya kuhusika na ufisadi pamoja na matumizi mabaya ya fedha za umma. Fofana aliyewahi kuwa waziri mkuu chini ya serikali ya Rais Alpha Conde pia ametozwa faini ya faranga bilioni 2 ambazo ni sawa na dola 230,000 na mahakama hiyo mjini Conakry. Fofana amekutwa na hatia kutumia vibaya fedha za umma faranga bilioni 15 ambazo zilitengwa kwa ajili ya miradi ya shughuli za ustawi wa jamii ikiwemo wakati wa janga la corona katika serikali iliyopita. Waziri mkuu huyo wa zamani wa Guinea ni mmoja kati ya maafisa wengi wa serikali hiyo iliyoondolewa madarakani kushtakiwa na kuhukumiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi na makosa mengine ya uporaji fedha katika mahakama maalum.
Waza Wazua.
Msikilizaji, kila kizuri ukionacho kina mtihani wake. Suala ni utayari wako wa kujisajili kuwa mtahiniwa na maandalizi yako ya kufaulu.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa Duru Habari jioni ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Radio Kwizera na YouTube Kwizera TV. Saa 2 kamili usiku utasikiliza taarifa nyingine ya habari.
Taarifa ya habari imesoma Kwizera FM. Kwa taarifa zaidi na habari picha tembelea tovuti yetu ya www.radiokwizera.co.tz, bila kusahau ukurasa wetu wa Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM na YouTube at Radio Kwizera TV. Pia unaweza kutoa maoni yako ukichangia taarifa zetu kwa kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari yetu ya 0692573615 na ujumbe wako tutausoma hapo baadaye. Unaendelea kusikiliza Duru Zetu Alasiri, habari kuu leo hii. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linamshikilia mkazi wa kijiji cha Kingosela wilaya ya Mbinga kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mtoto wake Grayson Nyoni kwa madai ya mtoto huyo kukataa kwenda shule. Watendaji wa serikali mkoani Kigoma wametakiwa kuajiri wakandarasi ambao wataendana na kasi ya ukamilishaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa huo. Na mahakama maalum nchini Guinea imemhukumu waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo Brahima Kassory Fofana kifungo cha miaka 5 jela baada ya kumkuta na hatia ya kuhusika na ufisadi.
Ikiwa tayari ni saa 10:13 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki, ambao ni sawa na saa 9:13 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Radio Kwizera FM na ni wasaa ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Ngara, Kagera nchini Tanzania. Msikilizaji, na hivi sasa ni wasaa wa uchambuzi yakinifu wa habari zetu. Wakazi wa mji wa Bukera, tarafa ya Fizi, mashariki mwa DRC, wameonyesha malalamiko yao kutokana na hali ya usalama mdogo kwa kipindi cha wiki nzima sasa inayosababishwa na jeshi la taifa kwa kupiga risasi mara kwa mara. Kiongozi wa shirika la raia katika kijiji cha Mukera, Bwana Christopher Bonane, amesema serikali askari ambao wanakimbia vita toka katika mji wa Minembwe wanaendelea kusumbua raia wa Mukera kwa kuwapora mali zao. Bwana Christopher ameitaka serikali kuwadhibiti askari hao ambao wamekiuka majukumu yao ya kulinda raia na mali zao, huku akitaja kuwa chanzo cha usalama umekuwa mdogo katika mji huo. Bwana Christopher Bonane ameeleza hayo wakati akizungumza na mwandishi wetu wa Radio Kwizera FM Lokendo Tenchi aliyeko huko mashariki mwa DRC.
Ni kweli yapata zaidi ya wiki wakaaji wa mjini ya Mukera ambao wanahangaika kabisa kwa usumbufu, ni baada ya hao majeshi ambao walitoka kwenye eneo la vita hapo Minembwe, na kipindi walipofika katika mji wa Mukera walikuwa na vitendo vingi sana ambavyo walivitenda, na ilipelekea kuleta woga zaidi, maana risasi lilipiga kila ukicha, na hiyo ilisababisha kabisa watu kuishi na kukosa amani. Na hapo jana ndipo yalikuwa sasa ni hatari, maana mlio mwingi wa risasi ambao ulisikika na ukapelekea raia wengi kabisa kuelekea kwa eneo tofauti.
Bwana Christophe, unadhani ni nini hasa ndicho chanzo cha askari hao kupiga risasi nyingi na kuvuruga usalama katika mji huo wa Mukera?
Ndiyo ilitokana na kutokuelewana kati yao kwanza majeshi, maana kuna vikundi vitatu ambavyo wao wanajiita na wanajijua vizuri kwamba kuna vikundi vitatu, sehemu tatu, na kila watu wana komandema yao, na ile ilipelekea wao kwanza kuwa na alama moja ya kutokuwa na ushirika, na wakapelekea kukwaruzana kabisa, ingawaje maafa yalionekana. Lakini baada ya hapo hao na ndugu zetu hao wazalendo nao waliingia kati kupenda kunyamazisha hiyo vitendo, na ni hapo ambapo majeshi waliendelea kufyatua hiyo risasi, na hivyo ilisaidia kufanya kikao cha haraka pamoja na huyu mkuu wa wajeshi ambao yeye ni bado angali mpya, na aliwasili amekutanisha wenzake wameharibu kabisa mambo, maana amekusanya vikosi vyote kuviweka pamoja na wengine kurudishwa kwenye eneo ambao wanahitajika kuwepo.
Nini ambacho unaweza kupendekeza kama viongozi wa mashirika ya raia maeneo hayo?
Mawazo yetu ni kwamba tungehitaji amani, maana raia wanategemea sana jeshi kuwa ndio ulinzi mkuu ambao utaendelea kuwalinda, na tunajua kwamba hatua za jeshi ni kulinda raia na mali yake yote. Kwa hiyo tunasi wakuu wengine wa kijeshi kuingilia kati ili kuleta amani ya kudumu katika eneo.
Naam, hiyo ni sauti ya kiongozi wa shirika la raia katika kijiji cha Bukera mashariki mwa DRC, Bwana Christopher Bonane, wakati akizungumza na mwanahabari wetu Lokendo Tenchi. Msikilizaji, tunasonga mbele na uchambuzi yakinifu wa habari zetu, ambapo tunaangazia taarifa nyingine kuwa hali ya wasiwasi inaongezeka tena nchini Sudan Kusini licha ya wito wa kuheshimiwa makubaliano ya amani. Chini ya mkataba huo uliotiwa saini mwaka 2018, serikali ya umoja wa kitaifa na mpito iko mjini Juba. Rais Salva Kiir na mpinzani wake wa kihistoria, makamu wa rais Riek Machar, kwa hivyo wanagawana madaraka. Lakini tangu mwanzoni mwa mwaka, makabiliano ya moja kwa moja kati ya vikosi vyao vya kijeshi yameripotiwa katika mikoa kadhaa. Siku ya Jumanne ya Februari 25, upinzani ulishutumu kulipuliwa kwa kambi yake moja ya kijeshi na jeshi la Sudan Kusini kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Picha za helikopta ya kijeshi Zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikibainisha mashambulizi ya mabomu katika kaunti ya Ulang huko Upper Nile. Katika taarifa ya msemaji wa jeshi la Sudani Kusini hakuthibitisha shambulio hilo, lakini alizungumza juu ya operesheni ya ukaguzi. Hali hiyo ya makabiliano baina ya vikosi vya serikali dhidi ya vikosi vya upinzani inatajwa kuamsha mapigano upya yaliyosimamishwa baada ya mkataba wa amani uliosainiwa mwaka 2018 ambao umepelekea kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa nchini Sudan Kusini. Mwenzangu Laurent Gervas amefanya mahojiano na Alfred Festo Bishundu ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii, na ameanza kwa kumuuliza hali hii inaashiria nini?
Kunaashiria kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo bado hawajaelewana. Makubaliano ya mwaka 2018 inaonekana hayajafanya kazi vizuri. Kwa hivyo nadhania kwamba mgogoro utaendelea endapo tu makubaliano hayo yataendelea kukiukwa, kwa sababu tulitegemea Sudani ya Kusini baada ya kujimega kutoka Sudani ya Khartoum ni watu ambao wangekaa vizuri kabisa, weusi wote hawa wakakubaliana, lakini inaonekana sasa ukabila unaendelea kuwatafuna na uchu wa madaraka na wenyewe unaendelea kuwatafuna. Kwa hiyo vikosi vya Riek Machar vinapambana kuona ni namna gani vinaweza vikapata maslahi katika serikali ya Salva Kiir, wakagawana pasi kwa pasi. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya maeneo ambayo hawajaridhika nayo, na ndio maana wameamua kuchukua silaha kuendelea na mapambano dhidi ya serikali ya Juba.
Wakati haya yakiendelea, tunashuhudia taifa la Sudani Kusini ni taifa ambalo ni changa, ambalo limejipatia uhuru wake mwaka 2011. Kulikuwa na haja ya taifa hili ambalo linapaswa kujenga umoja na mshikamano kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili kuwa katika mizozo.
Hakuna haja hata kidogo, na ni taifa ambalo kwa kweli ni la watu weusi, kwa sababu walisema kwamba Sudani ya Kaskazini inatunyonya, watu weupe wanatunyonya, mafuta, rasilimali zote zinakwenda Sudani Kaskazini. Kwa hivyo wakasema isiwe tabu, ngoja taifa hili ligawanywe katika liwe mataifa mawili, wakajigawa Sudani ya Kusini. Kwa kweli sidhani ni kitu gani kinawatafuna. Mimi nafikiri ukishafanya dhambi ya kubagua mtu, nafikiri utaendelea kubagua tu. Kwa hivyo ukitazama kwa kiasi kikubwa wameomba kuingia Jumuiya ya Afrika Mashariki, na sijajua Jumuiya ya Afrika Mashariki inachukua jitihada vipi katika kutatua mgogoro huo. Lakini juzi nasikia kwamba kulikuwepo na jitihada za baadhi ya makundi kukaa chini na kusaini makubaliano ya namna gani ya kumaliza mgogoro, lakini sidhani kama itawezekana kumaliza mgogoro huo endapo tu Salva Kiir na Riek Machar hawatakaa na watu wao wawaambie kwamba Sudani ya Kusini ni moja na ni taifa lao lote, wao wataondoka na Sudani wataiacha na watawaachia vizazi vinavyo.
Tunakumbuka katika makubaliano ya amani ya mwaka 2018 yaliainisha kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa kati ya viongozi hawa wawili, Riek Machar pamoja na Salva Kiir. Lakini kwa nini kumekuwa na kushindikana kuheshimiwa kwa makubaliano hayo au kwa mkataba huo wa masuala ya amani?
Pengine hapo ndipo shida inapoanzia, kwamba kushindwa kuheshimiwa kwa makubaliano ndipo tatizo linapoanzia, na ndipo viongozi wengi sana na hasa maaskari, makamanda wanaomuunga mkono Riek Machar wanapoanza kuchukua silaha kuingia msituni sasa kupambana na serikali ya Salva Kiir. Kwa hivyo nadhani makubaliano kama yangeheshimiwa, nadhani tusingeona chokochoko hizi.
Mataifa ya Afrika yataendelea kujikanga kwa mafuta yake mpaka lini?
Hatujui ni mpaka lini, kwa sababu ukitazama kwa kiasi kikubwa si Sudani tu yenye migogoro hiyo, lakini angalia hata DR Congo wana matatizo makubwa sana. Vikosi vya M23 vinaelekea kuichukua Kivu ya Kusini yote kwa ujumla wake. Sasa kwa hiyo unaweza ukajikuta ni kwamba mataifa yetu haya yanaelekea kujikanga yenyewe. Sasa kama yanajikaanga yenyewe, yakishamaliza kujikaanga yakaiva, hii sasa sisi tutaelekea wapi? Ni swala la kusubiri mimi na wewe tuone nini kitatokea.
Na msikilizaji, ni sauti ya mwenzangu Laurent Gervas wakati akifanya mahojiano na Alfred Festo Bishundu ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii. Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kusikiliza makala hii ya Duru Zetu Alasiri. Na sasa ni wasaa wa duru uchumi na biashara, ambapo tunaanza kwa kuangazia bei za bidhaa kutoka katika soko kuu Ngara mjini. Leo nyama kilo moja inauzwa kwa shilingi 9,000 huku nyanya kilo moja ikiuzwa kwa shilingi 1,000, vitunguu kilo moja vinauzwa kwa shilingi 2,000 hadi 2,500, maharage kilo moja inauzwa kwa shilingi 3,000.
Unga wa dona kilo moja inauzwa kwa shilingi 1500 na karoti kilo moja inauzwa kwa shilingi 2000, huku viazi mviringo vikiuzwa kwa shilingi 1000 kwa kilo. Na kwingineko ni kwamba kwa mujibu wa ofisi ya takwimu nchini Kenya, mfumuko wa bei umeongezeka kwa mwezi wa nne mfululizo hadi asilimia 3.5 mwezi Februari kutoka asilimia 3.3 mwezi Januari. Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu ya Kenya katika taarifa yake imefafanua kuwa mfumo wa bei kwa kimsingi ulisalia kwa asilimia 2 mwezi wa Februari bila kubadilika kutoka Januari, wakati mfumuko wa bei usio wa msingi ukipanda hadi asilimia 8.2 mnamo Februari kutoka asilimia 7.1 mwezi uliopita. Benki Kuu nchini Kenya imesema kuwa mfumuko wa bei unatarajiwa kubaki chini ya kiwango cha kati cha asilimia 2.5 hadi asilimia 7.5 katika kipindi cha hivi karibuni. Na kwa kutamatisha, tuangazie viwango elekezi vya ubadilishanaji fedha za kigeni leo Februari 28 kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Leo dola ya Marekani inanunuliwa kwa shilingi 2568 na senti 44 na kuuzwa kwa shilingi 2594 na senti 13. Shilingi ya Kenya inanunuliwa kwa shilingi 19 na senti 84 na kuuzwa kwa shilingi 20 na senti 01, huku shilingi ya Uganda ikinunuliwa kwa senti 67 na kuuzwa kwa senti 70. Faranga ya Rwanda inanunuliwa kwa shilingi 1 na senti 81 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 86, huku faranga ya Burundi ikinunuliwa kwa senti 86 na kuuzwa kwa senti 86. Na msikilizaji, na katika duru michezoni, nampisha mwenzangu Marco Pastori atujuze kwa ufupi aliyojiri katika anga la kimichezo na burudani. Karibu sana Marco.
Asante sana, bila shaka unaendelea vyema,
Naendelea vyema kabisa.
jambo la heri. Na katika michezo bana, hii leo nikufahamishe tu kwamba kuna mchezo ambao unaendelea hivi sasa ukiwakutanisha Pamba ambao wamewaalika Yanga, sawa. Na mchezo huu uko dakika ya 5 kama sijakosea hapa. Yes, ni dakika ya 7 ya mchezo huu, na bado milango ni migumu kwa timu zote mbili. Mchezo huu ukiwa ni wa kasi kwelikweli, pande zote zinasukuma mashambulizi ili kuona kwamba ni timu gani itaweza kufanikiwa kupata ushindi. Lakini kabla ya mchezo huo kuna mchezo wa awali ambao umechezwa hii leo. Tabora United wamecheza na Dodoma Jiji, na Tabora United akiwa nyumbani amefanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0. Lakini leo usiku kutoka kule barani Ulaya, kutokana na michezo kule Uhispania, Real Valladolid watacheza na Las Palmas majira ya saa 5 usiku. Lakini kule Ujerumani katika Bundesliga, VfB Stuttgart watacheza na Bayern Munich majira ya saa 4 dakika 30 usiku. Lakini kule Italy katika Serie A, Fiorentina atakuwa akicheza na Lecce majira ya saa 4 dakika 45 usiku. Lakini panapo majaliwa kesho katika ligi kuu, miongoni mwa mechi ambazo zitakuwa zikifuatiliwa kwa ukaribu ni mchezo wa Coastal Union ambao watacheza na Simba, na mchezo huu utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Kumbuka tu kwamba Simba wamekwisha wasili salama kule jijini Arusha katika kuwafuata Coastal Union. Ni hayo tu kwa leo ndani ya Duru Michezo. Mengine zaidi utayapata pale saa 2 dakika 15 usiku.
Asante sana Marco Pastori.
Shukran.
Na msikilizaji, kwa taarifa hizo za duru michezoni, napata nafasi ya kutupia jicho ujumbe wako ambao umetutumia ukichangia taarifa zetu ambazo umezisikiliza kupitia nambari yetu ya 0692573615. Anaitwa Eliudi Nzagwa wa Kasanda Kakonko, Kigoma. Anasema jamani, huo unyanyasaji umezidi. Juzi juzi tu baba mmoja kamuua mkewe na kumchoma, na huyo tena achukuliwe hatua kali ili tuweze kubadilika, ndivyo anavyosema Katika ujumbe wake. Isa anatoka Nyachonga anasema huyo mama aliyemuua mwanae achukuliwe hatua kali za kisheria. Darlington Tabue wa Mubuhenge Ngara anasema huyo mtu aliyemuua mtoto wake akibainika apimwe vizuri, huenda akili zikawa haziko vizuri. Tobias Bruno anatoka Mkididi anasema huyo baba aliyesababisha kifo cha mwanaye apewe adhabu kali. Lakini kizidi kusonga mbele, Alipius Kahozeho wa Munjebwe Rulenge Ngara, huyo aliyemuua mwanaye kwa kipigo achukuliwe hatua ili iwe fundisho kwa watu wengine. Asante sana msikilizaji, lakini huyu ni Joseph Joshua pesa mbili, anapatikana Kumuhama Kibondo. Anasema asante sana Radio Kwizera FM kwa kutupasha habari kemkem. Huyo baba aliyemuua mwanaye achukuliwe hatua kali, kwani adhabu hiyo haitoshi kwa kumuua mtoto. Nampa pole mzazi aliyemuua mtoto, hakufanya makusudi yake, serikali imchukulie hatua. Anaitwa Theophil Colling Karambi, anatoka Ngote Muleba. Na hivyo ndivyo ambavyo ninatamatisha msikilizaji ujumbe wako ambao umenitumia, na nikukumbushe tu machache kati ya yale ambayo tulikuletea kwa siku ya leo. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linamshikilia mkazi wa kijiji cha Kigonsela wilaya ya Mbinga kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mtoto wake Grayson Nyoni kwa madai ya mtoto huyo kukataa kwenda shule. Watendaji wa serikali mkoa wa Kigoma wametakiwa kuajiri makandarasi ambao wataendana na kasi ya ukamilishaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa huo. Na mahakama maalum nchini Guinea imemhukumu waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo Brahima Kassory Fofana kifungo cha miaka 5 jela baada ya kumkuta na hatia ya kuhusika na ufisadi. Hadi kufikia hapo ndio tunafika mwisho wa makala hii ya Duru Zetu Alasiri. Kwa taarifa zaidi na habari picha, usikose kutembelea tovuti yetu ya www.radiokwizera.co.tz, bila kusahau ukurasa wetu wa Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM na YouTube at Radio Kwizera TV. Mwisho wa makala ya Duru Zetu Alasiri, kwa niaba ya Zawadi Bashemela aliyekusomea taarifa ya habari, mimi ni Amina Deogratias Semagogwa. Hii ni Radio Kwizera FM. Endelea kusikiliza Mseto Leo.